Katika maisha yako, jifunze kuwaheshimu watu waliokuzunguka. Moja ya mambo ambayo yanawafilisha watu wengi, watu wengi sana hawawaamini wale watu ambao wamewazunguka. Na kumbuka kuwa watu wana mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe ufanikiwe. Na muda mwingine huwa tunakuwa na mitazamo ambayo sio sahihi na sio na maana, kuamini kuwa watu ambao hawajafanikiwa hawawezi kusababisha sisi tukafanikiwa. Lakini hicho kitu ama hilo jambo nalokuambia sio kweli. Anza kubadilisha mtazamo. Katika safari ya mafanikio, hata watu ambao hawajafanikiwa wanaweza kusababisha wewe ufanikiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Mhubiri, nasema hivi kuwa hekima ya maskini haisikilizwi. Kwa hiyo Suleimani alipokuwa akitafiti na kupeleleza, aligundua kuwa maskini na wenyewe wanayo hekima, lakini watu wengi sana wanapuuza kwa sababu ya kutotambua ile hekima ambayo maskini wanayo. Ndio maana mimi ninachokwambia, anza kubadilisha mtazamo wako, kuamini kuwa watu wanaoweza kukusaidia ni watu ambao tayari wana fedha, tayari wameshainuka. Hapana. Kwa hiyo kuna watu wengine bado hawajainuka, lakini wanaweza kusababisha wewe ufanikiwe. Kwa mfano, unaweza kuwa unahangaika mahali, unataka uvuke mto. Anatokea mtu ambaye hajavuka mto, anakwambia nenda sehemu fulani kachukue miti weka hapa, unaweza ukavuka. Na ukichukua ile miti ukiweka pale, ukipita unavuka, na yeye anabaki kule kule na kuwa hajavuka. Kwa hiyo mtu kushindwa kufanikiwa kwenye fikra zako na kwenye fahamu zako, usiamini kuwa yeye hawezi kusababisha wewe ufanikiwe. Anao uwezo wa kusababisha hata wewe ukafanikiwa, ijapokuwa yeye hajafanikiwa.